Inaweza kuhudhuria hafla hiyo na kukuandalia taarifa ifuatayo. Safi kabisa, ni kama unajuavyo ni kwamba basi msimu wa dimba la kombe la dunia nimesha kuisha wasini, kama ilivyo desturi ya kila mwaka, kampuni ya ile ambayo inatoa ile vinywaji ya Coca-Cola ndio mfadhili zaidi, na hapa niko na wenyeji kabisa. Asante sana kuja kwenye kipindi. Labda tueleze siku ya leo umeweza kuzawadi vocha wale ambao ni washindi wanaelekea sasa Qatar. Siku ya leo ilikuwa hasa ni nini?
Leo tulikuwa tunataka tu ku officially kick off the World Cup activation. Sasa tumekuwa na the winners, tumekuja kupasha kila mtu that sasa wako karibu kuenda. Wanafaa kusafiri 1st of December, wanaenda Qatar waangalie matches live, an experience that only Coca-Cola can do.
Na labda nikuulize sasa, ni match zote kuanzia hatua ya makundi, group stages, round of 16, wamekuwa catered kila kitu?
Hawaoni matches zote, wanasafiri kutoka December 1st, alafu watakaa wiki moja, alafu warudi. Sasa hizo matches bado hatujasema ni gani haswa wataona, lakini wataona matches kadhaa.
Nimekuja kuwakilisha mshindi mmoja ambao ni mke wangu.
Mke wako ndiye alishinda?
Ni mke wangu aliweza kushinda.
Sasa mke wako anaelekea Qatar na kuacha?
Anaelekea, lakini mimi kwanza nimemruhusu. Lakini katika kwanza ule mchezo, wakati kampuni ya Coca-Cola waliweza kulaunch huu mchezo, mimi na mke wangu tuliweza kushiriki kwa pamoja, na yeye akabahatika na mimi pia nikabahatika ya Kenya ambao ni Kufio Trophies ile iliingia Kenya tarehe 21. Lakini kwanza nikasema ni asante kwa hata kwa hiyo nimeruhusu mke wangu aende atembee ule mji, si tu kwa kuwakilisha familia yangu bali kwa kuwakilisha Kenya na mafans wote wa Kenya.
Na expect tu yani kenye na expect nikielekea huko, na expect tu nione hizo mechi vizuri.
Kuna raha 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 tupu.
Ukiingia Qatar, expectations zako ni gani? Matarajio yako ni yapi?
Ya, nipate hawa wazoefu wa soka ambayo tunawapenda sana katika club level, ambazo kama ligi kuu Uingereza zile tunafuatilia kwa hapa kwa hapa.
Na labda ligi kuu nchini Uingereza unafuatilia klabu gani?
Arsenal.
Arsenal. Ukifika pale Qatar unatarajia kuona wachezaji wapi wa Arsenal wakicheza kwenye Qatar kwenye kombe la dunia?
Kwa sababu tuna opportunity ya kuwatch round of 16 ambayo itakuwa game ya kwanza nafikiri, ambayo itakuwa mshindi wa kundi A.
Kundi ambayo iko na kina Senegal, Netherlands,
Netherlands, alafu kundi B iko na England na Wales. So Yeah, na USA.
na USA. Na Iran.
Ingekuwa raha sana kama hiyo quarters, hiyo round of 16 ningepata Uholanzi.
Safi kabisa, ndio wale washindi shindi tu ambao.